Okay, brother, nilikuwa nataka nifahamu machache kutoka kwako. Tumeona umepiga picha na Usher Raymond, lakini pia ulikuwa kwenye uzinduzi wa filamu ya Black Panther ambayo ameigiza Lupita Nyong'o. Tuambie experience yako baada ya kufika kwenye uzinduzi huo.
Kusema kweli experience yangu ni nimeona jinsi wenzetu walivyotuacha mbali. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimeona userious wao, kwa sababu nimekaa nao, nimeongea nao jinsi walivyoshoot hiyo movie, na nitakuja kuiona I think inatoka tarehe 16 February, kwa mtakuja kuiona.
Okay.
Sasa hivi ndo naondoka kwenye event, lakini kusema ukweli nimeongea mawili machache na crew na maproducer na kusema kweli tuko sana, kwa sababu wenzetu wanashoot siku moja
Wenzetu wanashuti siku moja kwa scene.
dola milioni 5 moja kwa siku, alafu imagine mimi sasa hivi na movie najaribu kuitengeneza, nimeandika bajeti yake haifiki dola 100,000, lakini we put together na ukiangalia sisi ni maproducer ambao sasa hivi number one movie in the country ambao Kiumeni, lakini kupata ile dola 100,000 au dola 70,000 inakuwa ni ngumu.
Okay? Scene moja kwa siku. Okay.
Wenzetu wanatumia dola milioni 5, mwenyewe unaweza kuona, to put things in perspective, jinsi ambavyo mbali. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nimejifunza.
Okay, lakini pia Lupita Nyong'o ni mtu ambaye ana asili kutokea Kenya na tumeona Kenya wamechaguliwa katika tuzo za Oscar kupitia filamu yao ile ya Watu wa Leo kama sijakosea, ile ambayo ilitoka wakati wa mashambulizi ya watu wote of course, katika mashambulizi ya kigaidi.
Watu wote I think. Yeah.
Nataka uniambie ukiwa kama Mtanzania umejisikiaje baada ya kuona majirani zako wakati hapa Bongo kuna filamu nyingi lakini haziwezi kupata tuzo kama hizo kubwa.
Ni wana deserve kwa sababu Wakenya wako serious kuliko Tanzania. Ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo ni wana deserve, mimi naona wana deserve sababu Mtanzania location tu anakuja late bado. Kwa hiyo mimi hiyo filamu nishaiona na mtu aliyetengeneza filamu namjua, na Lupita Nyong'o nimekutana naye, so naona tukubali tu tuzidi, tuangalie nini tuwazidi, lakini
Okay. Yaani baada ya kukutana we na Lupita Nyong'o labda kuna filamu yoyote itakuja kati yenu labda hivi?
hapana, kwa sababu kitu kinachofuatia ni kwamba yeye yuko katika Hollywood ya movie za pesa nyingi, huwezi kumchukua kwa sababu nimeongea na agent wake, huwezi kumchukua Lupita Nyong'o chini ya kiasi fulani cha fedha ambazo mimi siwezi kuafford kama producer.
Okay. Okay.
Kama endapo nitakutana naye ni kwamba wote tutakuwa tumeajiriwa kwenye movie huko Marekani, kama hicho, kwa sababu watu wa Disney, watu wa Marvel wamenikubalia ni submit kazi zangu kwao.
Okay. Okay.
Tukikutana kwenye movie tutakuwa wote ni waajiriwa, sio kwamba mimi naweza nikamlipa sijawahi kwenye movie yangu, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana kutokana na budget ambazo mimi nazo.
Okay, mwezi wa tatu tunategemea kuona kwamba utaenda kushuti filamu ya The Blue Mauritius ambayo utakuwepo wewe, Idris Sultani pamoja na watu waigizaji wengine wakubwa. Unadhani kwamba nafasi hiyo uliopata pia Tanzania inaweza ikapata kuingia katika tuzo ya Oscar kama supporting actor hivi kutokana na nyinyi wa Tanzania kufanya vizuri, endapo mtaenda kufanya vizuri katika hiyo filamu?
Inawezekana, lakini inabidi uangalie kwamba movies zinazoshinda kwenye Oscar ni movie ambazo ziko kwenye art zaidi, sio movie ambazo ziko kwenye commercial. Kwa hiyo kama commercial kivita, movies za heist movies, vitu kama hivyo action, huwa haziingiagi kwenye Oscar, zinakuwa ni movies za zenye message kwa watu ndio zinaingia kwenye Oscar kawaida. Lakini sijui, yani kiswala la Oscar mimi silifikirii sana. Nalofikiria ni kwa nini Tanzania hatuwezi kujipanga tukatoa movie nzuri kwa budget nzuri zikacompete. Swala la Oscar yani swala ambalo mimi silifikiriagi sana. Inaweza ikatokea, inaweza isitokee, lakini it's not a big deal kwangu mimi at least. Mimi kwangu mimi ningependa Tanzania tutoe movie nzuri ambazo zina compete. Kwa mfano Kiumeni sasa hivi imechagua festival, kuna maakta wa South Africa, maakta wa Marekani wanataka kuja kuiangalia hiyo movie huku Marekani.
Yeah.
Lakini tulivyoomba support Tanzania, hata media sponsor tu peke yake tulikosa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa yani ni vitu ambavyo ni challenges ambazo tunazo. Na mimi ni mtu mmoja ambaye naongeaga vitu kama vilivyo, siwezi kukaa nikaongea tu.
Ulivyokutana na Usher Raymond na ukapiga naye picha, maneno gani ambayo umeweza kuongea naye?
Usher Raymond, I'm just a fan of him. Mwangalia pia mdogo tu anakuwa ni mwanamuziki, mimi niko kwenye mambo ya filamu.
Okay.
Kwa hiyo tumepiga tu stories za kawaida tu za muziki, lakini hatujaongea chochote ambacho kwa sababu yeye ni mwanamuziki, Mwanafilamu. Napenda tu kazi zake kwa sababu nimwangalia tokea niko mtoto na fans wangu ambao wanampenda. Kuna dada moja anampenda sana Usher Raymond, amesema nikifika Hollywood nipige picha na Usher Raymond.
Okay.
Kwa hiyo nilipomwona tu Usher Raymond nikamwambia kuna dada Tanzania anasema lazima nipige picha naye.
Yeah.
Akasema poa, basi tupige picha. Ni kitu simple tu kupiga picha na mtu. Although sometime kupiga picha na mtu unakuwa kama unamweka on the spot. That's why sipiga picha na mtu kama Lupita kwa sababu haijatokea situation ya kupiga picha.
Okay. Sawa sawa. Basi bro, naweza kusema asante, labda chochote cha kuambia mashabiki zako huku Tanzania wafahamu Ernest sasa hivi yuko wapi, anafanya nini, baada ya hapo tumtegemee kwenye The Blue Mauritius, baada ya hapo nini kinafuata?
Yeah. Kwa sasa hivi kuna movie ya Kiswahili ambayo tumeandika ni kali sana, kwa sababu at the end of the day pamoja kwamba tunajitahidi kufanya kazi huko Marekani, at the end of the day tunataka tutengeneze vitu vya Kiswahili at the same time. So kuna movie moja ya Kiswahili ambayo nimeandika, hopefully ikipata funding itakuja kuwafikia na itakuja kufikia viwango vya Kiumeni au hata kuzidi. Hicho ndio kitu ambacho watarajie, lakini kwa upande wa Marekani huko tunaendelea kupambana. Kuna interest kubwa kwa watu wengi tu wa kufanya kazi na mimi, so wategemee kuniona kwenye filamu za kimataifa.